Kupaka rangi kichwani. Hapa moja kwa moja tunazungumzia wanaita bleach.
Ndio.
Wanaita bleach zile ambazo wanapaka
Kubadilisha rangi.
Kubadilisha nywele. Kuna zile za kubadilisha nywele, kuna zote wanawake na wanaume. Hasa zile kwa wanawake, sijui ni mafuta gani yale ambao watu wanapaka kwa ajili ya kutengeneza nywele zao. Nataka nikwambie pia, ngoja tusome kwanza la Bwana. Mathayo 5:36 inasema, wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi.
Ndio.
Ala, kumbe neno la Bwana anasema wewe hauna amri juu ya nywele zako.
Ndio.
Hauna amri wala hauna uwezo wa kubadilisha nywele yako hata moja.
Ndio.
Hauna uwezo wala mamlaka, kama neno la Bwana ilivyokataza.
Ndio. Ndio.
Lakini wengi siku hizi tumeona ni fashion ya kubadilisha nywele zetu, ya kuziweka nywele zetu kimitindo mitindo, zionekane kama tunavyotaka wenyewe, lakini sio kama anavyotaka Mungu.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie pia, kama unasikia hilo tendo la kupaka rangi kichwani, vingine vinaitwa piku, pia hivyo navyo ni machukizo mbele za Bwana.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo unavyosikia ujumbe huu lazima ubadilike.
Ndio.
Haya yote ni matendo ya Yezebeli ambaye alianzisha hayo mambo ya urembo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tendo la tano ni tattoo, chale na kunyoa denge.
Ndio.
Na pia tendo hili wengi sana wanaona ni fashion, wanaona ndio ujanja wa mjini, wanaona ndio mastaa wa mjini, wanajiona ndio ukiwa mjini lazima ufanye hivi, wanajiona ustaa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Na wengine sio wanafanya tu, ila wanaigaiga. Wameona Diamond amefanya vile naye anafanya, Chris Brown amefanya vile naye amefanya.
Anafuata mikono. Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie hayo yote ni matendo ya Yezebeli.
Kabisa.
Ngoja tusome maandiko ya Bwana. Neno la Mungu inasema nini kuhusiana na hayo mambo?
Ndio.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 kuanzia mstari wa 27 hadi wa 28. Tusome mtumishi wa Bwana.
Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27 inasema, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Ndio. Nasemaje neno la Bwana? Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Mstari wa 28.
Isha kwanza hapa. Hapa neno la Bwana linazungumza kuhusiana na kunyoa denge.
Ndio.
Kunyoa denge ni ile hali ya mtu ananyoa humu pembeni, alafu nywele anaziacha hapa katikati.
Ndio.
Ile ndio kunyoa denge.
Ndio.
Biblia imekataa.
Kabisa.
Mungu mwenyewe amekataa.
Ndio.
Anakataa kabisa usinyoe denge.
Ndio.
Kwa unavyosikia ujumbe huu, ni muda na wakati wa kubadilika.
Ndio.
Ni muda na wakati wa kubadilika.
Ndio.
Usije ukasema siku ile kwamba mimi sikusikia, mimi sikujua.
Ehe. Ndio.
Nataka nikwambie, wengi mmezoea visingizio kwa baba yako, kwa mama yako, kwa bosi wako.
Eh. Ehe.
Kwa Mungu kule hakuna visingizio.
Ndio. Hakuna visingizio.
Kwa Mungu utakavyoenda hakuna sababu.
Ndio.
Kwa Mungu ni ndio au hapana.
Ndio.
Ndio maana Yesu akasema hivi, maneno yenu yawe ni ndio ndio au hapana hapana, ndio ndio au sio sio.
Ehe. Ndio.
Mungu hataki sababu sababu.
Kabisa.
Mungu hataki maelezo mengi mengi.
Ndio.
Mungu akisema hapana, hakuna kusema ndio.
Ndio.
Mungu akisema hapana, hauna sababu za kufanya. Oh, mimi nilifanya ni kwa sababu ilikuwa hivi na hivi. Hapana, umekosea, umetenda dhambi, umekwenda kinyume na neno la Mungu.
Ndio.
Mungu akisema acha dhambi, acha uhuni, acha uhuni. Usiseme kama nilifanya uhuni mimi, sina hela, nina watoto, kwa nikaamua kwenda kujiuza. Mungu atakusikiliza. Mungu atakuhukumu, maana neno lake linakataa.
Ndio.
Mungu anaangalia neno lake. Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu amezikuza sana ahadi zake kuliko jina lake.
Ndio.
Neno lake Mungu amelikuza sana kuliko jina lake.
Ndio.
Alichokisema Mungu neno lake ndicho anachokizingatia.
Kabisa.
Mungu anakizingatia kile ambacho amesema kwenye neno lake.
Ndio.
Ndio maana watu saa hizi tuna sababu nyingi.
Eh.
Oh, tunafanya hivi ni kwa sababu maisha magumu, ni kwa sababu hatuwezi sasa, tuna hela, tunafanyia sasa, ndio tunajitafutia riziki.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, Mungu ataangalia hivyo.
Ndio. Ehe.
Mungu ataangalia neno lake linasemaje.
Kabisa. Ndio.
Kama wewe ni mzinzi, ni muuni, ulijiuza, atakuhukumu.
Eh. Kabisa.
Kwa hiyo ninavyokuambia hayo matendo ya Yezebeli lazima uyasikilize. Lazima uyasikilize kwenye akilini mwako. Lazima uyatafakari. Kama unayo ugeuke.
Kama unayo uyaache mara moja, ili Mungu aweze kulea, ili Mungu aweze kurudia.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini mstari wa 28 unasemaje?
Mstari wa 28 inasema, msichanje chale yoyote
Ndiyo, inasema neno la Bwana, msichanje chale yoyote
katika nyama ya miili yenu
katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu,
kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
wala msiandike alama milini mwenu.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Amen.
Neno la Bwana nasema mimi ndimi Bwana. Alijachuja linasema mimi ndimi Bwana.
Kabisa.
Hayo aliyesema ni Mungu wala sio sisi, bali sisi ni wajore ambao tumetumwa tuje tukuambie hizi habari.
Ndio.
Amesema usichanze chale yoyote mwilini mwako.
Ndio. Ndio.
Hapa moja kwa moja nenda, wengi waenda kwa waganga wakachanjie ili tupate nyota, ili biashara ipande, ili wawe matajiri.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini unakwenda kuchanja kwenyewe, mwenyewe ni maskini, kanyumba anaingia kwa kufunua.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Nataka nikwambie hiyo Mungu amekataa kuchanja chare.
Ehe. Ndio.
Mungu amekataa moja kwa moja.
Ndio.
Mungu amekataa.
Ndio.
Wewe unayenisikia, wewe unayechanja, Mungu amekataa.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Mungu amekataa kuchanja chare katika neno lake.
Ndio. Ndio.
Ile mambo ya Walawi sura ya 19 mstari 27 na 28. Utakaposoma utasikia. Lakini umo umo kwenye 28 kifungu kinachofuata ni wala msiandike alama miilini mwenu. Hizo ndo tunazosema tatu. Wengi sana wanaandika tatu.
Kabisa.
Wanaona wasanii wameandika tatu, nao wanaona wanaenda kuandika, wanaona kama ni urembo, wanaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini Mungu amekataa.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Mungu anasema usichore tatu. Mungu anasema usiandike tatu kwenye mwili wako. Tunarudia pale pale, Mungu amesema huo mwili wako ni hekalu lake.
Ehe. Kabisa.
Huo mwili wako ni hekalu lake.
Ndio.
Atakayeharibu hilo hekalu na Mungu atamharibu huyo.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukiharibu hilo hekalu na Mungu atakuharibu wewe.
Eh. Ndio.
Mungu atakuharibu wewe.
Ndio.
Mungu atakuhukumu wewe.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambaye umechora tattoo, acha kuanzia sasa.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Nataka nikwambie wewe ambaye umechora tattoo, acha sasa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Acha sasa.
Ndio.
Acha sasa.
Ndio.
Unaposikia neno hili, unaposikia ujumbe huu, acha sasa.
Ehe. Ehe.
Hii ndio nasema moja kwa moja eti kwamba wechora tu, Mungu anaangalia rohoni, aangalie mwilini.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie kama Mungu aangalii mwilini, asingeumba huu mwili, angeumba roho hizi zikae hapa duniani.
Ehe. Eh.
Lakini kwa kuwa aliumba na mwili, Mungu atakuja atahukumu. Maana anasema atahukumu kulingana na matendo yako, na matendo kinachotenda ni mwili.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaangalia kuanzia kwenye mwili, lakini pia Mungu anaangalia rohoni.
Kabisa. Eh. Ndio.
Mungu anaangalia kote kote. Mungu anaangalia kote kote. Mungu aangalie mwilini peke yake, wala aangalie rohoni peke yake. Anaangalia kuanzia rohoni, anaangalia pia na mwilini. Ndio maana alikupa huu mwili.
Kabisa.
Ndio maana akasema atakayeharibu hekalu langu nami nitamharibu huyo. Mungu ukiharibu hekalu lake na atakuharibu.
Ndio.
Huu ni ili neno la Bwana.
Ndio.
Usichore tatu. Kama umechora, acha kuchora. Nenda mbele za Bwana ukatubu ili Mungu akusamehe na itafutika kwa msaada wa Bwana.
Ndio. Ndio.
Lakini umo umo kwenye kifungu cha 3 cha mwisho, Mungu anasema mimi ndimi Bwana.
Amen.
Yeye ndiye Mungu, wala sio binadamu, wala sio nani.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Wengine wanasema kwamba unasemaje Biblia ni kitabu cha Mungu wakati kimeandikwa na watu tu? Mungu amesema mimi ndimi Mungu, na kupitia kitabu hiki cha Biblia utahukumiwa.
Ndio. Ndio. Ehe. Kabisa.
Kupitia hiki utahesabiwa haki, kupitia hiki utahukumiwa.
Ndio.
Maana Yesu anasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake.
Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu atakavyokuja atakulipa kulingana na matendo yake kama alivyoandika kwenye kitabu chake.
Ehe. Kabisa. Ndio.
Nataka nikwambie, acha kuchora tatu, acha kuchanja chale, kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtumaini Mungu. Mungu ndiye aliumba mganga wa Kienyeji.
Ndio.
Mungu ndiye aliumba yule mganga wa kienyeji unamtegemea.
Kabisa.
Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi. Mungu ndiye aliumba wote wote, binadamu wote. Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kukusaidia maradufu. Mungu anazo nguvu na uwezo na mamlaka. Maana katika Biblia ukiangatazama wote ambao alimtumaini Bwana, hakuna ambaye Mungu alimwacha.
Ndio.
Hakuna ambaye Mungu alimwacha aliyopita kwenye majaribu, alipopita kwenye hatari, Mungu hakumwacha.
Ndio. Kabisa.
Kulikuwa na mtu anaitwa Danieli, akaingia kwenye hatari, lakini Mungu akamwacha, akawa nako huko huko kwenye tundu la simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, mtumeni Bwana, hata kwa tumeni ganga kienyeji kwamba ukachanje chare.
Ndio. Ndio.
Na napenda kauli moja kwamba inasema hivi: heri uwe kwenye tundu la simba lakini unaye Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Alafu pia ni heri niwe na Mungu lakini nasema hivi, heri nitengwe na wanadamu lakini naye Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Maana najua wanadamu hawatanisaidia chochote.
Ndio.
Lakini pia ni hatari mtu kuwa kwenye nyumba ya kifahari, unakula ugali kwa mboga saba kila siku, lakini unaye shetani.
Ehe. Ndio. Ndio. Kabisa.
Maisha yako hapo matatani sana.
Ndio.
Ni heri kuwa na Mungu kwenye hatari.
Ndio.
Ni heri kuwa na Mungu hata kama ukiingia kwenye hatari namna gani, maana Mungu anaweza kuokoa.
Ndio. Kabisa.
Maana Mungu ndiye mfalme wa amani.
Ndio.
Yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye mwenye nguvu na uweza.
Ndio.
Yeye ndiye yupo juu ya kila kitu. Yeye atakuokoa. Lakini ukiwa kwenye himaya ya shetani, akiamua kukuua, anakuwa muda wote.
Ndio. Kabisa.
Akiamua kufanya chochote anakufanya muda wote.
Ndio.
Ndio maana napenda sana kuwa na Mungu, maana Mungu hata najua hata nitupa, anajua kunitupa.
Ndio.
Alikonitoa, alipofikia, ina kila sababu kusema Mungu ni muhimu sana katika maisha yako. Ewe mama, ewe kaka, ewe dada, umesikia matendo matano tumesema hapo nani? Basi namkaribisha mtumishi wa Mungu anaenda kuendelea mengine. Karibu mtumishi wa Mungu, uambie.